Bwana, karibu sana. Hii ni Mashushu TV, the brand of East Africa. It is another beautiful time, another beautiful day. Tunakutana hapa kwa ajili ya kuzitizama habari mbalimbali za kimichezo ambazo tunakuwa tumezidaka kwenye meza yetu ya michezo na kisha tunazileta kwako kwa karibu zaidi. Bwana, karibu uweze kuungana na sisi ufahamu mengi zaidi ya kimichezo. Kama bado huja subscribe, ni wakati wako hivi sasa kuweza kubonyeza button ya subscribe ili kusudi uwe mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu zote kila mara tutapokuwa tunazipandisha hapa Mashushu TV, the brand of East Africa. Bwana, ninayo taarifa njema zaidi kutoka Mashushu Technology, wafugaji wa mifumo ya kiulinzi na usalama, na kuletea ofa kwenye kipindi hiki cha sikukuu za Christmas na mwaka mpya. Yes, kama unahitaji kufungiwa CCTV kamera, basi ni wakati wako hivi sasa kuelekea mwisho huu wa mwaka. Unahitaji ulinzi zaidi sehemu yako ya biashara, eneo lako la makazi, pia familia yako inatakiwa iwe salama kivyovyote vile. Basi nakuletea ofa hii ya Christmas na mwaka mpya. Unaweza kuwacheki kupitia namba zao za simu ambazo zinapita kwenye tangazo lao hapa chini ya video. Utaona bango, chukua namba, wapigie, waambie nahitaji huduma hii, kisha watakufikia popote pale ulipo ndani hii ya Tanzania. Okay, bwana, back to the story kuwa alfajiri ya siku hii ya leo Dar es Salaam Young Africans wameondoka kuelekea huko nchini Ghana kwa ajili ya kwenda kuvaana na Medeama siku ya Ijumaa, ambapo mechi ya jasho na damu kwelikweli. Yanga wanazihitaji pointi 3 ili kusudi kujiweka kwenye nafasi nzuri zaidi ya kuweza kushinda mchezo huu. Yes, anasema safari ya kuelekea Ghana imeanza, ikionyesha wachezaji wote Ibrahim Bacca, Dickson Job, lakini Max Nzengeli pia huyu, lakini pia na wachezaji wengine kama Skudu Makudubela, Metacha Mnata na wengine wote ambao wako kwenye kikosi kama kina Kibabane. Okay, sawa sawa, asante. Yes, wameondoka asubuhi ya leo kuelekea nchini Ghana kwa ajili ya kwenda kuwavaa Medeama, ikiwa ni mechi muhimu zaidi kwenye mashindano haya. Tukumbuke tu Dar es Salaam Young Africans mpaka hivi sasa wako na pointi moja pekee ambayo bado haitoshi kwa wao endapo watashindwa kushinda game hizi mbili, yani nyumbani na away dhidi ya Medeama ambaye wao ndio wamemtarget kuwa huenda kawa ni kibonde kwao. Itakuwa ni mwisho wa safari yao kuelekea kwenye hatua ya robo finali ya klabu bingwa barani Afrika. Comment ni nyingi zaidi kwa mashabiki. Huyu anasema all the best wanangu, anasema wangapi tunapenda Yanga tujuane kwenye likes hapa. Anasema tuna kikosi kipana, tunamtaka kocha atumie wachezaji wetu wote kama kina Farid Mussa Moloko, Kibwana Shobo, Skudu Nkane, Hafizi, wachezaji wazuri tunao kibao na wapo on form. Mbona Nabi aliwatumia wote na waliperform vizuri? Sawa, ni maoni yake hayo. Anasema Konkoni anaenda wapi? Anasema kila lenye heri jeshi la wananchi. Anasema like hapa kama unapenda Yanga. Anasema ikawa heri kwenu, Metacha angebaki tu. Anasema Mwenyezi Mungu awatangulie tupate pointi 3 inshallah. Yes, hizo ni comment, na anasema safari njema Yanga na ikawe safari yenye mafanikio kwetu, tukapate pointi 3 inshallah. Anasema huyo Konkoni na Skudu wanakula pesa tu, hakuna lolote wanalofanya. Anasema kila laheri inshallah, Mungu afanye wepesi tupate pointi 3. Anasema kila laheri. Okay, sawa sawa. Anasema tunashinda Ghana, anaibisha aseme nimpige mikofi. Okay, kila laheri wananchi, kila laheri wananchi. Yes, hizo ni kila laheri. Anasema mfike salama ila mkafungwe. Huyu atakuwa ni Simba huyo bila shaka. Anasema ikawe heri chama langu. Anasema tupo na nyinyi jeshi letu la wananchi. Ni comment hizo zikiwatakia heri wachezaji hawa na timu ya Yanga ambako wanaelekea Ghana huko kwa ajili ya kuvaana na Medeama siku ya Ijumaa. Huyu anasema sijamuona Aucho wala Stefan, mfike salama. Anasema safari njema Yanga Sport Clubs, jeshi linalopigania uhuru wa soka la Tanzania, ikawa heri katika mchezo wenu. Anasema huyu Skudu ana kazi gani pale Yanga? Anasema inshallah safari yetu iwe ya heri, baraka na mafanikio, tupate pointi 3 inshallah. Mwananchi sema amen. Yes, hizo ni baadhi ya comment tu za kuwatakia kila la heri wachezaji na klabu ya Dar es Salaam Young Africans ambao wameondoka leo hii kuelekea huko Ghana kukivaa na Medeama. Anasema kila la heri Mwenyezi Mungu watangulie wafike salama na tusaidie kuzipata pointi 3 muhimu. Anasema kwa hiyo ndo safari kwenda huko Kumas.
Wanangu kila la heri. Si mnaona na nyie jina limekaa kimamo zaidi. Anasema Mungu ibariki Yanga, mfike salama na mrudi na ushindi, tuseme amen amen. Okay, sawa. Anasema Diala Yao Malisa Baka Mwamnyeto Mkude Max Aucho Mzizi Azizi Ki Pacome afu cheza 4231 tukifungwa nitafuteni kocha unaferi wapi? Yes, hiyo ni comment ya shabiki. Anasema hatupo hatuboi, hatupoi hatuboi wazee wa kesho kesho. Okay, sawa. Anasema Mungu awatangulie sana muweze kufika salama inshallah, mrejee na pointi tatu muhimu kutoka huko Kumasi Ghana. Anasema all the best. Kitu pekee kinachonipa furaha baada ya mapenzi kunivuruga sana ni mpira. Anasema Metacha angebaki tu, mbona Msheli yupo vizuri kuliko Metacha. Yes bwana, hizo ni comment. Asante sana kwa kuwa na sisi ili kusudi uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu, inakubidi ubonyeze button ya subscribe uweze kutupata kwa urahisi zaidi popote pale utapokuwa Tanzania na hata nje ya mipaka ya Tanzania. Asante, uwe na wakati mwema.